Naitwa Gami D, Gami the Doctor aka Chief Gami. Mambo vipi mzee?
Poa aisee.
Bana, kwanza hongera kwa hizi ngoma mbili ambazo umezitoa.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu aisee.
Oh yeah, idea ya kuachia ngoma mbili imekuja vipi na hukuona kama inaweza kaleta pia mvutano kwa mashabiki?
Niliona kwanza ni nyimbo mbili tofauti, lakini pia niliona hata zikikutana sio mbaya kwa sababu ni Mgabe anampindua Mgabe, kwa hiyo sio kitu kibaya kabisa yani. Umeelewa sijui. Kwa hiyo kwangu mimi niliona tu ni kwamba zina message mbili tofauti na nikaona kwa sababu unajua wakati mwingine nilikaa pia muda mrefu, kwa hiyo nikaona nikija na chakula nije na chakula na mboga za kutosha. Kwa hiyo mtu atachagua ale chakula na mboga au akombe mboga tu.
Oh yeah, ugomvi kati ya Aslay na Zest inaweza kuwa ndo sababu ya Aslay kuto kuonekana kwenye video ya ngoma yako ambayo umefanya na Aslay.
Mimi sitaki kuliongelea sana hilo. Nachojua mimi niliwasiliana na management ya Aslay na nikawaeleza kama tunataka kushoot video, basi tukakubaliana siku. Basi ilitokea nadhani ni dharura ya kawaida, kwa sababu hata hivyo kipindi hicho walikuwa wakati na shoot video nilikuwa mimi sijui hata kama kuna wamepishana, kwa sababu kulikuwa hata malumbano ya kwenye vyombo vya habari yalikuwa hayajaanza. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni sababu ya msingi. Nadhani tu ni ile tu kubanana kwamba walikuwa na dharura.
Kwenye video ya ngoma yako hii Nisamee ambayo umefanya na Aslay, kuna kaburi umetumia la Scholastica Mayunga. Ni nani huyu Scholastica Mayunga?
Scholastica Mayunga ni mtu ambaye alinyanyaswa sana na bwana mmoja, akateswa sana, akaumizwa sana. Huyo bwana ambaye anaonekana amekata lingi anaongea naye kwenye kaburi, lakini ni jina la kubuni, ni jina la kubuni kwa maana ni character ambayo tumeitengeneza tukabuni, tukatengeneza msalaba, tukafanya kila kitu kama unavyoona.
Oh, unataka kuniambia pia na ile kaburi mme create tu ili mradi kutimiza kile ambacho mlikuwa mnafikiria?
Yeah, no, pale ni makaburini. Tulitaka actually kutengeneza kaburi, lakini unajua kutengeneza kaburi makaburini ni kitu kigumu sana. Kutengeneza kaburi la uongo makaburini ni kitu kigumu sana. Ni ngumu kupata hiyo nafasi na hiyo fursa, kwa sababu kwanza makaburi yenyewe yale yamejaa, umeelewa? Na tulitaka kufanya maji makaburini kabisa.
Oh yeah.
So hii kaburi tulitumia kaburi kabisa la kawaida, lakini msalaba ndio tulitumia msalaba wa mtu tofauti.
Yes, imechukua muda gani labda video kukamilika? Maana naona kuna sehemu ambazo umecheza kibosi, umenyoa upande mmoja, kuna sehemu nyingine umetufugia ndevu za kutosha tu. Imechukua muda gani hii video?
Ile nywele imefungwa kwa nusu mwaka, yani miezi 6. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo tulijipanga na tulikuwa tuko serious na hicho tunachotaka kufanya.
Na hii ya Amerika,
Amerika, maandalizi yake yalikuwa tu simple, kwa sababu tu mtu amepokopokwa, yale ni masizi tu, mtu sio masizi sasa, manguo yaliyochoka ya buruza sana kwenye vumbi, masizi nini ya ikatokea. Ilikuwa ni kitu cha kutengeneza tu, labda lisali moja tu hivi, ilikuwa sio kazi ngumu.
kwenye ngoma zako zote mbili naona kama zimemlenga mtu fulani hivi wa chini maskini yani. Ukiangalia vile kati mnaimba pale mnataka kwenda Amerika mlikuwa watu fulani wa kawaida sana, lakini pia kwenye Nisamee nako ndo hivyo hivyo. Hizi ngoma uhusika wa mtu fukara zimekuja vipi kwako mpaka kuona yes, ngoja tufanye idea ambayo inamlenga mtu wa chini zaidi Bongo?
Message ya kwenye Amerika ni vijana, wa vijana wangu wanaofikiri kwamba ukienda Marekani umetoboa, ni kuambia kwamba sio kweli, kwa sababu kuna matukio yanaonekana nyuma ya video, watu wanaingia na kutoka, wale unaona ametoka tofauti. Kwa hiyo ni kuambia tu vijana kwamba wasiwe na papara kutaka kwenda Marekani au nchi za Ulaya kwa kufikiri kwamba wakifika kule wameshatoboa, kwa sababu kule pia kuna waombaomba, kule pia kuna watu wenye shida kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukarudi umepigika zaidi kama ambavyo inaonekana kwenye video yenyewe. Kwenye Nisamee ni kwa sababu story ilikuwa hivyo kwamba mtu alikuwa tajiri akamnyanyasa mkewe, akamtesa sana, akamburuza sana. Mwisho wa siku yule mwanamke alikuja alifariki, lakini baada ya kufariki yule bwana aliyumba, akapoteza kila kitu, akawa maskini wa kutupwa. Mwisho wa siku akaona aenda kaombe msamaha. Kwa hiyo inaonyesha tu kwamba lazima alikuwa ameshapigika vya kutosha, na lazima awe amechoka, aonekana amechoka. Singeweza tu kusema kwamba mtu amepigika eti yuko vile vile tu, umeelewa. Tulitaka sana uhalisia, na ndio maana unaona kuna mle kwenye Nisamee utaona kuna mtu tajiri, utaona huyo huyo tena amekuja amekuwa maskini. Kwa hiyo kuna mtu mmoja lakini kacheza karata kwa maana ya kwamba kacheza maisha ya leo na kesho.
Oh yeah, kuna uhusiano gani kati ya Amerika na matumizi ya dawa za kulevya?
Inayo mahusiano kwa sababu pia kuna watu ambao wanaenda kule wakikosa kile ambacho walikitarajia, wanajikuta wamejiingiza kwenye mihadarati na madawa ya kulevya, mwisho wa siku wanakuwa wamepotea. Kama unavyoona mtu wa kwanza kuingia alivyotoka alikuwa ametoka tofauti. Na Amerika imetumika tu kama kiwakilishi. Hapo namaanisha watu wote ambao wanaenda sehemu ambazo hawana ndugu kwa kuamini kwamba huko ndo watakapotoboa kiurahisi. Ukikutana na changamoto sehemu kama hizo ujue ndio umepotea, kwa sababu hakuna mtu wa kukushauri, hakuna mtu ana time na maisha yako.
Oh yeah, kwenye ukurasa wako wa Instagram pia nimeona kuna mention ambayo umeiweka pale Kwamba sasa unajiita hip hop professional. Hii professional yako umeitolea wapi kwa upande wa hip hop?
Mimi ni professional wa hip hop kwa sababu ninaijua hip hop, naijua misingi ya hip hop, nafanya hip hop ya ukweli ambayo ndo mantiki ya sasa ya hip hop. Kwa hiyo mimi ni professor wa hip hop kabisa. Hakuna mtu anaweza kapinga hilo. Ya hilo lenyewe limethibitishwa na watu mbalimbali, wakiwemo viongozi wakubwa wa nchi, wakiwemo wasomi mbalimbali, wanaamini kwamba muziki wangu unaweza kutumika kama darasa. Unaweza kufika chuo kikuu pale darasani ukaingia basi ukawagongea goma langu tu ukawaambia leo nataka mfanye research kutokana na hii ngoma, kwamba kitu gani tunaweza tukafanya kutokana na hii ngoma, umeelewa? Ni wimbo ni kwa hiyo nikiongea hivyo nakuwa namaanisha hivyo kwamba ni kweli kabisa ninafanya hip hop professional kabisa.
Oh yeah, na kwa nchini Tanzania kwa sasa kama mziki wa hip hop umepunguza ile speed yake, yani kama umepoa hivi, sijui mtazamo wako unaonaje kwa upande wa game ya hip hop Bongo?
Hip hop bado itaendelea kutamba tu kwa sababu ni muziki wa kuishi, ni muziki wa kudumu. Na pengine labda wasanii wanaweza kujisahaulisha kwa muda, lakini ukweli utabaki pale pale, ni uhalisia. Maisha hayawezi kusimama, maisha ni lazima yaendelee. Kwa mimi naamini wakati mwingine kuna changamoto ipo kwamba watu pengine wanafanya hawafanyi labda misingi vizuri ya hip hop, hawakai kwenye hip hop vizuri, lakini naamini ukweli unabaki daima. Yaani itabaki, yani kila kitu kitapita, lakini hip hop itabaki pale pale.
Tutegemee siku moja Kala anaweza ka switch na kapiga mingoma ya trap.
Anaweza, yani inategemea tena kwamba anataka kuimba kitu gani ambacho kinakiwasilisha kwa njia gani. Kwa mfano hata Amerika ukisikia ni mdundo wa kupigwa club, ni goma fulani la kubang, yani umeelewa? Lakini nimechana fresh. Unajua mdundo hauondoi misingi. Unaweza ukawapa hata kwenye beat la taarabu na ukapiga bonge moja la hip hop, umeelewa? Yani michano ya hatari, kwa sababu hip hop sio ile mdundo ulivyo. Hip hop ni yale maneno na misingi ambayo ya hip hop kama inafuata. Hiyo ndio hip hop.
Kwenye moja kati ya interview ambazo tumewahi kufanya ulisema kwamba utamani kuwa mbunge kutokana na kwamba utakuwa umejifinya kushindwa kuhudumia taifa na kuhudumia watu wachache sehemu fulani. Je, ukatuambia kwamba una plani kuja kugombea urais siku moja. Sijajua kama harakati za kuelekea kwenye harakati za urais zinafanyika au zimeshaanza ili kwenda kutimiza ile ndoto ambayo ulituahidi siku moja au ni vipi?
Mimi sifanyi harakati yoyote kwa sababu sio mwanasiasa, lakini ikitokea, nilisema ikitokea, yani ila sina, yani sifanyi jitihada yoyote ya mimi kuwa rais. Sifanyi jitihada yoyote. Yani mimi sifanyagi jitihada ya vitu ambavyo kwanza kumbuka ni kazi ngumu, ni msalaba ule kubeba. Kwa hiyo sio kitu ambacho eti bwana mimi nataka kuwa rais kwa sababu mimi sio, yani labda kama unataka kupiga, lakini mimi nikiingia kwenye urais najua itakuwa kazi ngumu sana kwangu kwa sababu mimi nina roho kabisa ya kutaka watu wafanikiwe, nina roho kabisa ya kutaka kila kitu kinyoke sawa. Kwa hiyo najua mimi sio kazi ndogo, sio kazi rahisi. Kwa hiyo ikitokea nimeingia huko nitapambana nitakapokuwa kwa huo muda, lakini kwa sasa sina jitihada maalum za kusema kwamba eti napambana niwe rais, hapana.
Haina noma, sema na watu wako tumalize time kama sio rafiki kwetu.
Niwashukuru sana kwanza kwa support, mapokeo mazuri ya wimbo, nyimbo zote mbili Amerika na Nisamehe. Waendelee kuomba kwenye redio, waendelee kufanya vizuri zaidi kwenye vipindi mbalimbali, na wanaweza kuingia YouTube pia ukaandika Kala Jeremiah Nisamehe ukaona Nisamehe, au ukaandika Kala Jeremiah Amerika ukaona Amerika ukaenjoy.
Eh bana, poa poa.
Asante sana.
Oye, kama tumekamilisha hivi na DJ Jose anarudi kwenye playlist yake ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo. Asante sana kwa wewe ambaye tumesikilizana mwanzo mwisho. Nitarudi kwa ajili ya kukuaga pia. Kala Jeremiah anakuambia Nisamee kapige na Aslay, lakini pia hii inaitwa America. Hii Nisamee kama tutamalizana nayo hivi time ya baadaye baadaye tunavyokuja kukamilisha ZP.